Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu mtazamaji, karibu tena katika tanbihi yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza kabisa, ndugu yangu Muislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa neema zake na fadhila zake ametuwezesha kuona mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka mwingine. Na ninasema hivyo kwa sababu ni wengi ambao walitamani kuona huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini haikuwezekana. Mwezi wa Ramadhani umekuja na wao washaondoka hapa duniani. Ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kuona huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inafaa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na njia bora kabisa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufikiwa na mwezi adhimu kama huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuweza kufaidika na fadhila za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu mtazamaji, na hasa wewe ambaye ni Muislamu, hebu fikiria mafunzo mengi ambayo yako ndani ya Qur'ani na mafunzo mengi ambayo yamekuja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu faida nyingi ambazo zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu Muislamu, wengi walitamani wafikiwe na mwezi mtukufu wa Ramadhani ili waweze kupata maghfira ambayo tumeahidiwa yanapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wengi walitamani wafikiwe na mwezi mtukufu wa Ramadhani waweze kupata tauba, kwa sababu huu ni mwezi wa tauba. Wengi walitamani kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu ndio mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alibashiria na kusema kuwa pindi utakapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi milango ya pepo huwa imefunguliwa na milango ya motoni huwa imefungwa, na pia mashetani ambao hutushawishi sisi kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa mbali na taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wamefungwa. Wengi walitamani kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani ili waweze kuwa ni wale ambao wanaokolewa kutokana na moto wa adhabu, itku minan nar, kwa sababu tumeahidiwa katika hadithi ambazo insha Allah tutazisoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa katika mwezi wa Ramadhani, kila usiku wa mwezi wa Ramadhani kuna Waislamu ambao wataokolewa kutokana na mwezi na moto wa Jahannam. Wengi walitamani kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani ili waweze kusimama usiku wasamehewe madhambi yao kama alivyoahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule atakayesimama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mchana anafunga, usiku anasimama qiyamul layl, basi atasamehewa madhambi yake. Walitamani wafikiwe na mwezi mtukufu wa Ramadhani ili waweze kupata huo msamaha. Ndugu yangu Muislamu, wengi walitamani kufikiwa na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambapo wataweza kufanya ibada hii ya Ramadhani ili waweze kuingia peponi kupitia mlango wa Rayyan, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliahidi katika hadithi ambazo tutaziangalia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuwa kuna mlango peponi ambao unaitwa Ar-Rayyan, na hatoingia kupitia katika mlango huu wa peponi isipokuwa yule ambaye amefunga mwezi wa Ramadhani. Wengi walitamani kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu ni mwezi ambao ndani yake kuna siku ambayo tumeambiwa ni khairu min alfi shahr, ni usiku mmoja ambao ni bora kuliko miezi 1000. Ndugu yangu msikilizaji, ndugu yangu hasa wewe mtazamaji Muislamu, ambao mimi na wewe Mwenyezi Mungu ametuwezesha kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi inafaa tufanye bidii huyu mgeni ambaye amekuja na zawadi nyingi asiondoke na hizo zawadi bila ya sisi kufaidika nazo. Na ndugu yangu Muislamu, tukumbushaneni na tukumbuke kuwa huenda ikawa hii ndio Ramadhani yetu ya mwisho katika ulimwengu. Tukikumbuka na kuzingatia kuwa kuna wale waliofunga Ramadhani iliyopita na mwaka huu hawako tena duniani. Na mimi na wewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa fursa nyingine ya kuweza kuushuhudia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tufanyeni bidii tuweze kufaidika na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na tuifunge kama kuwa tunaifunga kama ni Ramadhani yetu ya mwisho, Kwa hivyo tufanyeni bidii kufanya tauba ili Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Tufanyeni bidii kusimama usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kusoma Qur'ani kwa wingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na pia tufanye ibada nyingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tuweze kufaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie tuwe ni wenye kufaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hii ndiyo tanbihi yetu ya leo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.